Mapela, mapela, bibi kapika mapela na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa, kama hutaki niambie.
Jambo.
Hatujambo.
Mambo vipi watazamaji wa channel ya Mkumbi SK? Ni mimi hapa Mkumbi SK, ama unaweza ukaniita baba mdogo wake na mdoli. Nadhani umeiona hiyo series ya binti yangu. Hii ilikuwa episode ya 57 wakati nimepewa kazi ya kumteka Karobo. Kiukweli ilikuwa ngumu kwa sababu Karobo kizito kwelikweli, kimejaa. Kwa hiyo ilikuwa sio shughuli nyepesi. Kwa hiyo nilipata pata tabu sana hapo, kama ambavyo umeona jinsi ya kumnyanyua, lakini baadaye akakaa sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyoanza kwenye series ya binti yangu, na hii ilikuwa ni scene ya pili na ilikuwa ndo scene ya kufungia movie kwa ile episode ya 57. Kwa hiyo nadhani umeenjoy na hitaji pia kupata comment yako namna mwanzo nilivyoanza. Lakini pia kuna scene ya kwanza kabla hii ambayo pia nimewekea mbele, mjaribu kuangalia na utoe maoni yako kwenye comment section hapo. Asante sana.
Kilichokuleta hapa ni nini ba mdogo Mkumbi?
Mdoli, sitaki kuamini kwamba hujui nini kilichonileta hapa. Kwa hiyo unajihisi umeshinda kabisa, si ndio? Nitakuonyesha mimi ni nani.
Ba mdogo Mkumbi, kwa ninachojua ni kwamba siku zote ukweli hujitenga na uongo. Hivi ulifikiria nini labda kunidhulumu mali nilizoachiwa na wazazi wangu? Anyway, sidhani kama kuna umuhimu wa kuzungumzia hayo kwa sasa, kwa sababu kitu cha muhimu ni kwamba mali ziko mikononi mwangu.
Unazungumza nini? Nakuuliza unazungumza nini? Unajikuta nani wewe? Usikie kwamba nitahakikisha kwamba hizi mali hautozifaidi hata kidogo. Yes.
Yes, na hicho ulichotoka kukiangalia ndo ilikuwa scene yangu ya kwanza kuonekana katika series hii ya binti yangu. Nadhani niliona comment nyingi sana, watu wakicomment, ba mdogo tuachie mdoli wetu, baba mdogo katokea wapi tena, mbona anataka Kutuumizia mdoli wetu ambaye tunatarajia kuna ndoa hapo mbele. Kwa hiyo comment zilikuwa nyingi kwa kweli, lakini nilijaribu kuvaa uhusika na nilijaribu kuitendea haki script ambayo nilopewa, na hivyo ndivyo ambavyo nilivyoingia kwenye series hii ya binti yangu. Kwa hiyo basi nikuombe tu shabiki yangu, wakati unaangalia binti yangu usisahau pia kuitazama na hii channel ya Mkumbi SK ama baba mdogo Mkumbi kama ambavyo ananiita Mdoli. Anawaahidi kwamba kutakuwa na mambo mengi sana mazuri ambayo natarajia kuiachia kwenye channel hii, na nyinyi ndio tunahitaji support zenu. Kwa hiyo usisahau kushare, lakini pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kwenye kila kazi ambayo nitakayokuwa naiweka kwenye channel yangu. Kwa hiyo tunaomba sana support za dhati. Na support hizi sio Tanzania pekee, bali kwa hata nyinyi mnaoishi Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Dubai, Oman, falme zote za Kiarabu, Marekani. Unajua kuna Watanzania mnaishi huko nchi za nje ya Marekani, wapi mnafuatilia kazi zetu. Kwa hiyo naomba na mimi mnisupport. Nawaahidi nitawaletea mambo mengi mazuri ambayo mtayafurahia na kuenjoy. Ni mimi Mkumbi SK, ama unaweza kaniita babake mdogo na Mdoli. Mambo mengine mengi mazuri yanakuja. Nadhani kuanzia series ya 60 huko nitaonekana tena baada ya kumteka Karobo. Nini kilifuata? Nini kilijiri? Nadhani wengi mnataka kujua, basi mtaona kuanzia episode ya 60 huko jinsi wapi nilimpeleka Karobo, nini kilimtokea, nini kilimkuta na ilikuwaje, utaona kuanzia episode 60. Asante sana.